Na tatizo hili kweli lipo la siku nyingi, na serikali tayari ilikwisha chukua hatua kadhaa za kuweza kulidhibiti tatizo hili. Awali ya yote, ukijaribu kuangalia idadi kubwa ya hawa watoto wanatoka maeneo ya kanda ya Ziwa, hususan katika mikoa ya Shinyanga, Simiyu pamoja na Mwanza. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, serikali iliamua kwenda kufanya uelimishaji umma kuhusu tatizo hili, kwa sababu mara nyingi wale wahalifu wamekuwa wakitumia fursa ya watu kutofahamu kuhusu biashara hii ya usafirishaji haramu wa binadamu kuweza kuwarubuni na kuweza kuwasafirisha kwenda kuwatumikisha. Tayari tulikwisha anza pia kutoa elimu kwa vyombo vya dola vinavyohusika na kuzuia uhalifu, kwa mfano jeshi la polisi, uhamiaji. Changamoto kubwa ni kwamba moja, watoto hawa kwa mfano wale wanaopelekwa Kenya wanapitia kwenye mipaka isiyo rasmi. Kwa hiyo wamekuwa wakitoroshwa kwenda kupelekwa nchini Kenya. Licha ya kuwa kama serikali tumeweza kutoa elimu kwa maafisa uhamiaji kwenye mipaka yetu kuweza kudhibiti hao watoto kupelekwa Kenya, lakini wamekuwa wakipitia kwenye hiyo mipaka. Lakini changamoto nyingine ni ule umaskini katika hizi familia, kwamba ni watu ambao ni maskini sana, na kutokana na huo umaskini ndio kumekuwa na hiyo changamoto ya hawa watu au watoto kuweza kurubuniwa na kusafirishwa. Kwa hiyo kama serikali tumejitahidi kutoa elimu kwa wazazi na kwa hawa vijana wenye ulemavu ili kusudi kuweza kutumia zile fursa zilizopo kwenye halmashauri za kuweza kupata mikopo ambayo inaweza ikawasaidia kujiendesha kimaisha.